A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa, faqala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia faradhi ya Ijumaa, tukaona kwamba mashallah ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefaradhishiwa sisi siku hii baada ya kuwa wameikosa Mayahudi na Manaswara. Lakini tukasema kwamba wale ambao walikuwa ni ashabul kahfi, wale watu waliolala pangoni, kama Allah anavyosema ndani ya Qur'ani ya kwamba walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, walilala wale watu miaka 300, Allah akazidisha miaka 9, 309. Alafu akawaamsha wakawauliza, kam labithtu, je, mmelala muda gani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm, anasema tumelala siku moja au baadhi katika siku, kijimuda kifupi yani. Kwa hiyo wale watu tukazungumzia kwamba tunasikia kwamba walikuwa Wakristo kivipi? Sasa tutaangalia ulama wa Kiislamu katika hii mada tunaendelea nayo kusema kwamba faradhi ya sala ya Ijumaa ni kwamba Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul Baqara aya 62, anasema kwamba innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wal ladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii yani ukiangalia utaangalia ni aya 62 katika Suratul Baqara. Anasema Allah kwamba innal ladhina amanu, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hadu, na wale Mayahudi, wanasara, na Manaswara. Hawa Mayahudi tulisema kwamba ni watu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Manaswara ni watu wa Nabii Isa ambaye ni Yesu, Isa ibn Maryam, wale watu wake katika umati wake, ndo majina yao hayo halisi. Wasabiin, hii wasabiin ulama wametofautiana ni akina nani. Kuna kauli nyingi za ulama, lakini Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim wamesema kwamba Mayahudi na Manaswara ni yale mabaki ya majusi na majusi pamoja na nani na Mayahudi, ndo hao wasabiin. Ina maana wale majusi ni wale watu ambao wametokana na nabii ambaye ni wale majusi ni wale watu wanaoabudu moto. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam katika umati wake, sasa Nabii Musa wale watu wa umati wake walikuwa wakiitwa Mayahudi, na wakati wa Isa ambaye ni Yesu, wakati wake wale walikuwa wakiitwa watu gani? Wale walikuwa wakiitwa Manaswara. Sasa hivi tunaweza tukatumia huyu ni Mnaswara, huyu ni Myahudi, lakini asili ya haya majina yametokana na hawa. Sasa wasabiin, Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim wanasema kwamba ni katika wale Manajusi na Manaswara, na kuna kauli nyingi za ulama. Alafu Imamu Tabarani anasema kwamba hii ni kauli hawa Mayahudi na Manaswara, Mayahudi hao wasabiina ni Mayahudi na Manaswara ambao waliokuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anasema kwamba Imamu Tabarani ndio kauli yake, lakini hao wasabiini ilivyokuja katika Qur'ani kuna kauli nyingi. Hata Ibn Kathiri alisema kwamba ni wale watu tu kama haya ilivyosema, man amana billahi wal yaumil akhir, waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na kuna watu ambao wataingia wao peponi, walikuwa sio Waislamu, walikuwa sio manaswara, wale watu ambao ujumbe haukuwafikia, hawakujua kuhusu dini, kuhusu nini, watatizama maneno yao au vitendo vyao, wataingia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia sura Qasas aya 55 alipoenda kumuombea babake Abdul Muttalib, na vile vile alipoenda kumuombea mama yake, aya hiyo moja imeishusha aya 55 katika sura Qasas, akamwambia wewe huwezi kumuongoza umtakaye Mwenyezi Mungu ndiye anamuongoza mtakaye. Akaenda tena kumuombea mama yake mzazi, ina maana naye alikuwa katika ili kundi la hawa manaswara. Baada ya kufariki Nabii Isa alayhi salatu wasalam hawakufuata. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na wakati mgumu, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mitihani au ni kadara zake alizokadiria kwamba mama yake mzazi pia atakuwa yuko motoni kama Uislamu namna unavyoeleza. Kwa hiyo man amana billahi, yeyote akamwamini Mwenyezi Mungu, alisema Ibn Kathiri hivi, wal yaumil akhir, na vile vile siku ya mwisho, wa amila salihan, na akatenda matendo yaliyokuwa mema, falahum ajruhum inda rabbihim, wanayo wao malipo kwa Mwenyezi Mungu. Watakuwa na nini? Na malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatenda mema na vile vile baada ya kutenda mema wanaona tufuatishe matendo mema. Sasa wala hum yahsanun, Allah atawalipa wala wao watakuwa si wenye kuhuzunika. Hii ni aya 62. Kwa hiyo aya ambayo tutapitia nyingine mbili alafu turejee katika hadithi katika hii hutuba yetu ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia vizuri Qur'ani utakwenda unatambua haya mambo yako namna gani. Ni aya ambayo inapatikana katika suratu Tauba aya ya 62. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Anasema kwamba wale ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni wamekufuru, wale ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni Isa, ina maana ni Yesu, wamekufuru wale ambao wanaosema hivyo. Sasa ukitaka kutofautisha, unaona hawa Mayahudi ni watu gani, Manaswara ni watu gani, hawa tulionao ni vipi? Ni Mayahudi wanaingia, ni Manaswara, ni Wakristo. Hawa tulionao sasa, wao walikuja na imani ambayo ni nyingine tofauti, wamebaki katika yale mabaki, alafu wakaja na imani hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah anasema laqad kafara alladhina, wamekufuru wale ambao wamesemaje, laqad kafara alladhina in qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, yani wale waliosema kwamba Nabii Isa yeye ndiye Mwenyezi Mungu, au pia wamekufuru kwa sababu walikuja na imani kama hizi aya zitakavyoonyesha hapa. Aya zinaendelea kusema kwamba waqala almasihu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbukum, akasema Isa alayhi salatu wassalam, ambaye ni Yesu, kuambia enyi wana wa Israeli. Ukisikia Israeli ni hiki kizazi cha Yakubu alayhi salatu wassalam, Nabii Yakubu kizazi chake ndio banu Israeli. Anasema ya kwamba innahu, hali ilivyo hii, inarudi katika hali ilivyo, innahu man yushrik billahi, hakika yeyote ambaye atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ina maana kule kusema kwamba miungu ni watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama wanavyosema hawa ndugu zangu, afu hawa ndugu zetu wanasema kwamba innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yeyote atakaye mkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amemuharamishia mtu huyu kuingia peponi. Kwa hiyo ukiona tu anamkufuru mtu Mungu kwa kusema hivyo, Allah ameshamharamishia mtu huyu kuingia peponi. Anaendelea kusema kwamba wa ma'wahu nar, yani na makazi yao yatakuwa ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, hawana waku wanusuru watu hao ambao ni madhalimu, Walisha mkufuru Allah, watakuwa hawana wa kuwanusuru. Allah anaendelea kusema kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wanasema vile vile kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndo ikaja ikawatoa katika hii imani ya Nabii Isa, na wakati wa vile vile wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiabudu masanamu. Inna Allaha thalithu thalatha, wanasema kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Wao wenyewe hawaelewani, na wengine wanasema ni Nabii Isa. Hata kama utasimamisha wasiokuwa Waislamu 600 700 pamoja, bana, Mungu nani? Nabii Isa ni nani? Au Yesu? Huyo atakwambia ni mwana wa Mungu, huyo atakwambia ni mtume wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu. Yani hawaelewani. Inna Allaha thalithu thalatha. Alafu aya inaendelea kusema kwamba wama min ilahin illa Allahu wahidu, na hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allah ni mmoja ambaye ni Rabbu samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi. Alafu anaendelea kusema kwamba wa illam yantahu, wasipoacha hayo au wasipoacha kusema hivyo, ama yaquluna, hayo wanayoyasema, la yamasanna, watapata. Ila yamasana ni kwamba wale ambao walikuwa wanasema hizi habari, Allah anaendelea kusema kwamba la yamasanna, watapata, alladhina kafaru, wale ambao wanaokufuru, minhum, miongoni mwao, adhabun alim, adhabu kali, adhabu iumizayo. Kwa hiyo aya inaendelea kusema kwamba afala yatubuna Allaha, afala yatubuna ila Allahi, je, kwa nini au wasitubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waache haya maneno ambayo wanayozungumza, watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kama una ndugu yako vile vile unaona haipo katika imani sahihi, kama tulivyokuwa tunazungumzia imada ya Ijumaa na nini, jitahidi kumnasi katika njia nzuri, umuathiri katika tabia zako, mpe zawadi, jisogeze kwake, inakuwa ni vizuri. Usianze tena kumtolea maneno makali, kumtukana, huyu amekufuru, huyu amefanya hivi. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na hawa watu waliokuwa sio Waislamu katika hali nzuri sana, kwa mapenzi ya hali ya juu, akiwasogelea, alikuwa akiwafanyia vitendo vingi vingi ambavyo vilikuwa vinaonyesha ni namna gani wanasilimu. Kwa usipofanya hivyo, wewe utakuwa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kuzimalizia hizi aya inasema kwamba afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, je, kwa nini hawajatubia kwa Mwenyezi Mungu na wakaomba msamaha? Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na huruma. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul, kwamba Isa mwana wa Maryam alikuwa hakuwa chochote isipokuwa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kabla yake kulikuwa na mitume. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake vile vile alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo kuna habari ndefu hapa kuona kwamba namna gani tulivyopewa Ijumaa, namna gani sisi tutakavyokuwa kwanza kuingia peponi, namna gani, yani kuna habari nyingi sana, lakini tutakuja kugusia sasa hizi hadithi zinazozungumzia vizuri baadhi ya mambo muhimu ambayo yanahusiana na hii mada tulionayo ya Ijumaa, kwa sababu inakuwa ni siku tukufu, ni siku ambayo baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam ameumbwa, ni siku ambayo amesamehewa madhambi yake, ni siku ambayo ameshushwa duniani, ni siku ambayo kitasimama kiyama. Siku kama ya leo ya Ijumaa ni siku ambayo kiyama kitasimama. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na yale ambayo tunayatenda usiku na mchana, kwa kujua na kwa kuto kujua. Aqulu qawlu hadha astaghfirullah wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ala kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimuende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tulizungumzia ile aya ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Tukasema kwamba walikuwa wamepewa masahaba mtihani mpaka ikawa watarakuka qaima, wakamwacha mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu Madina ilikuwa na ukame, wakakimbilia kwenye biashara. Allah akaja kuleta aya za kukemea kama tulivyoeleza wiki iliyopita. Kwa hiyo sasa leo tutatizama baadhi ya hadithi ambazo zinahusiana na siku hii na ufaradhi na siku hii ya Ijumaa. Hadithi nasema kwamba hadathana Abdullah ibn Yusuf qal akhbarana Malik an Nafi an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar ndio sahaba ambaye amepokea katika hadithi hii, asema kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake amesema. Sasa miongoni mwa faradhi ya siku hii ya Ijumaa kama ilivyo mada yetu, idha jaa ahadukumul jumu'ata falyaghtasil, atakapokuja mmoja wenu siku ya Ijumaa akoge. Mtu anaweza akaamka labda anaenda kwenye shughuli zake labda saa 2 saa 3, anajua atakwenda tu baadaye Ijumaa, akajimwagia haraka haraka maji akatoka, sawa. Lakini ile nia yake anakuwa ameikosa kwa sababu wa kutia nia kwamba mimi nakoga na kwenda msikitini au nakoga nitakwenda msikitini. Ni vizuri, ndio maana hadithi inasema innamal a'malu binniyat, kila utakachokifanya uwe na nia. Tusisahau hichi kitu. Ukitoa sadaka yako na mgonjwa au mwenyewe na matatizo, tia nia. Na nia ipo moyoni, na vile vile kama unataka kuomba labda unaweza kuomba kupitia sadaka, kupitia nini, lakini mahalu shahidi tunapokusudia kwamba unakoga hata kama unatoka mapema, ni siku ya Ijumaa, usiache kufanyaje, kutia nia. Unasema hapa mimi nakoga kwa ajili ya Ijumaa, yani unajimwagia, lakini nia imo moyoni, unajua kwamba hapa ni kwa ajili ya Ijumaa. Usijimwagie tu ukaenda, au unakuja msikitini ukishakuwa unajua hapa inakwenda msikitini nakoga kwa ajili ya Ijumaa, hapo tayari nia sio lazima utamke, lakini ile nia iwepo kwa ajili ya kitu fulani, inakuwa ni vizuri hivyo. Hii hadithi amepokea Imam Bukhari, ni hadithi ya 894 kwake na 919, Nasai ni 1373. Hadithi nyingine ambayo imekuja hapa, hii hadithi nasema hivi, amepokea ni vile vile Abdullah ibn Umar ani ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kwamba anna Umar ibn al-Khattab, hakika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa Umar ibn al-Khattab ni khalifa wa Uislamu, khalifa wa nne katika Uislamu. Anasema kwamba bainahuma huwa qaimu fil khutbati, alikuwa amesimama Umar ibn Khattab, baina yake alikuwa amesimama yupo katika hutuba, anawahutubia watu kama hivi, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Alipokuwa amesimama Umar ibn Khattab, hadithi inaendelea kusema huwa qaimu yaum aljum'ati, asema idh dakhala rajulun min almuhajirina alawwalina min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, akaingia mtu kutokana na wale wahajirina, wahamiaji waliohamia Maka, wale masahaba walikuwa wanaitwa muhajirina, alawwalina, wale wa mwanzoni mwanzoni, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia msikitini asema kwamba fanadahu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akamwona yule mtu anaingia, akamuita yule mtu akamwambia kwamba njoo. Yule mtu akamsogelea Umar, na yuko kwenye hutuba. Alipomsogelea Umar akasema kwamba ayatu sa'atin hadhihi, anamwambia huu ni muda gani ambao wewe unakuja msikitini? Qal, akasema yule mtu anaona khatibu amekata hutuba, ananiuliza ni muda gani? Asema kwamba inni shughiltu, akamwambia ya Umar, mimi nilishughulishwa mambo mengi, labda mtozo kazi au mambo yamekuzunguka au mambo hivi. Akamwambia mimi nilishughulishwa Umar. Umar ibn Khattab akawa anamshangaa sana, akamwambia kwamba falam anqalibe ila ahli hatta sami'tu at-ta'dhina, akasema sikurejea kwa watu wangu mpaka niliposikia kunaadhiniwa. Umar sasa ndo akachanganyikiwa, ukurejea kwa watu wako mpaka uliposikia adhana. Ina maana yule mtu alikosa hata muda wa kurejea nyumbani kwake kwa namna ambavyo alivyokuwa busy. Hadithi inaendelea kusema kwamba falam azid an tawadhatu, akasema kwamba sikufanya, yani sikuacha au sikuzidisha chochote isipokuwa ni mimi nilitawadha tu nikawahi moja kwa moja msikitini. Kweli Umar faqala waluduu aidan, waluduu aidan, akasema na udhuu pia. Anamwangalia yule mtu anasema, wewe kwanza kosa la kwanza umeshachelewa msikitini, alafu pili, subhanallah, umetawadha tu ukaja msikitini huku koga. Asema waqad alimta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tayari amekwisha fundisha mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake, akisema kwamba kana ya'muru bil ghusli. Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa anasema ya'muru bil ghusli, na maana ameamrisha watu wakoge kabla ya kuja Ijumaa. Kwa hiyo ni vizuri sana kufika mapema Ijumaa, kukoga. Ukifika mapema unakaa unafanya fanya dhikri humu, unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukimtaja Mtume Mwenyezi Mungu mara 10, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakusalia mara 10. Kwa hiyo tusiache hizi fadhila, na ukifika msikitini hakikisha simu yako umeweka mbali. Unaweza ukafika mapema ukapoteza fadhila kwa kupitia simu. Simu ikawa labda ni mashughuli ikakushughulisha sana. Hadithi ambayo tunamalizia itakuwa ni hadithi ya mwisho ya Abi Sa'id al-Khudri, asema kwamba qal ashhadu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba ameshuhudia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salamu yake, akisema kwamba qala, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, al-ghuslu yawm al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, kwamba kukoga kwa kila Muislamu ambaye anaweza kujiotea amekwisha baada ni wajibu kwake, ni wajibu. Nani ni vizuri mtu ukiwa unakuja yaumul jumua kufanya hichi kitu, ni katika suna ambazo zimekaziwa sana. Inaendelea kusema hadithi kwamba wa an yastanna, iwa an yastanna, na vile vile kupiga mswaki wa an yastanna, kupiga mswaki, an yamassa tiban in wajada, au kupaka manukato yanapokuwa yamepatikana. Qala Umar, anasema Umar kwamba iko kupiga mswaki au kupaka manukato pindi ambapo yanapokuwa yamepatikana. Asema amma al-ghuslu, lakini ila kukoga, fa ashhadu annahu wajibu, ila kukoga anasema kwamba ni wajibu, lakini ila kupiga mswaki au kupaka manukato, ila kupiga mswaki na kupaka manukato. Wa ama al-istinanu at-tibu fallahu a'lam, kupiga mswaki au kupaka manukato ili ni Allahu a'lam, si wajibu sana, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Lakini wajibun huwa amla, kwamba ni wajibu au hapana, hilo anasema kwamba akulikazia sana, lakini lila mtu kuja amekoga na kutia hii nia kwamba anakuja kusali Ijumaa ni vizuri kabisa kwa sisi ambao tunakuja msikitini. Asema walakin hadha fil hadithi qala Abu Abdullah, asema kwamba lakini imekuja hii katika hadithi ya Ibn Abdullah, huwa akhu Muhammad ibn al-Munkadir, kutoka kwa Muhammad ibn al-Munkadir, walam yamassu Abu Bakrin hadha, anasema kwamba hakusema hivi Abu Bakari, unaweza ukakoga tu ndio muhimu sana. Hii kupaka manukato au labda kuna watu washazoea kupiga mswaki kila wakati au kufanya, inakuwa ni katika suna. Kwa hiyo ni hadithi ambayo zilikuwa zinakuja kukusudia baadhi ya mambo ya Ijumaa ambayo ni vizuri mtu kuja ameyafanya siku ya Ijumaa, na vile vile unaona wewe ni sala dogo, unaona kwamba ni hivi, lakini unapata thawabu. Kwa hiyo sasa, tambihi ya mwisho tunawaambia ndugu zetu ambao kwamba Tupo katika nchi ambazo zina mitihani. Kule Uarabuni ikifikia muda wa sala, misikiti yote wanafunga, hakuna kuuza wala kununua, watu wanakwenda kuswali. Lakini hapa hata adhana haisikiki, labda utie kwenye simu yako ujue huu ni muda wa sala. Kwa hiyo hata kama unafanya kazi, jitahidi kutizama ni mbinu gani utakavyofanya. Wallahi wenzetu wanajitahidi, mtu anafanya usiku tu kazi, labda mchana anakuwa yuko nyumbani anapumzika, baadaye anafanya mambo yake mengine. Baadhi ya watu wanasema siku nne wanafanya ile tawakkul kwa Mwenyezi Mungu, kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Ukiacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah anakupa kingine. Lakini ile kuwa mashughuli mpaka inafikia Ijumaa ya kwanza inapita, ya pili inapita, ya tatu inapita. Hadithi nyingine inasema kwamba zikipita Ijumaa tatu kwenye nafsi yako inapigwa muhuri wa nifaki, wa unafiki. Sasa ni wajibu kwa Muislamu mwanaume kuja kusali msikitini, usiache kuja kusali msikitini. Kama kazi yako inakuruhusu. Kuna baadhi ya watu nimewasikia wakisema sisi tunaruhusiwa kufanya nyumbani, kama al-akhi hapa aliacha kabisa, kama wetu wasema mimi Ijumaa nakata, hata ikifikia zile 10 za mwisho wakati wa Ramadhani, hiki ni kisimamo, hizi 10 za mwisho nipumzike nyumbani nifanye ibada. Fanya hivyo, wallahi utaona kwamba umepoteza, sheitani atakujengea picha hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hapo utakwenda unaona baraka kubwa kubwa ambazo zitakuja katika maisha yako. Utakwenda unaona baraka kubwa kubwa, maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda na kutendea endapo utafanya haya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa kwenda kupeni tambii, ndugu zangu Waislamu, kufika Ijumaa mapema ni muhimu, na vile vile kwanza fanya dhikri, na vile vile kutia simu mbali, kumlilia Mwenyezi Mungu matatizo. Tutaona inshallah, tutazungumzia faradhi za sala ya Ijumaa wiki ijayo, tutapata faida zote hizi, tutajua ni wapi au ni nini tufanye kama ilivyokuja katika mwelekezo wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu wa sunna ilivyokuja katika kitabu pamoja na hadithi ambazo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma aidha al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا وصلاتنا وتوبتنا. اللهم اشفيه مرضانا. اللهم اشفيه مرضانا. اللهم اشفيه مرضانا. اللهم إنا نعوذ بك من العلم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقرباته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا وصلاتنا وتوبتنا. اللهم إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba uwasamehe ndugu zetu ambao wametangulia katika haki, wako makaburini. Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki, ya Rabbal Alamin, yajalie makaburi yao yawe raudha min riyadil janna, viwe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, ya Rabbal Alamin. Isiwi dalkil asfal minan nar, yasiwe ni mashimo ambayo yataingia wanafiki, ya Rabbal Alamin. Watanulie makaburi yao, wasamehe madhambi yao, ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwalipe kutokana na amali walizozitenda hapa duniani na uwasamehe madhambi yao waliotenda kwa kujua na kwa kutokujua, ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wasamehe wagonjwa wote wa Kiislamu ambao wanasibiwa na maradhi, ya Rabbal Alamin. Tunakuomba uwape shifa, ya Rabbal Alamin, na vile vile uwasamehe madhambi yao Waislamu wote, ya Rabbal Alamin, ulimwenguni. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wanusuru ndugu zetu popote pale vita inaposhambulia, ya Rabbal Alamin, ambao wako katika hali hata kushindwa kufuturu, ya Rabbal Alamin, au kufanya ibada, watilie wepesi na tia amani katika nchi zao, ya Rabbal Alamin. Wanusuru ndugu zetu Palestina, ya Rabbal Alamin.
Baadhi ya ndugu zetu walioko Kongo na nchi zote ambazo ni za vita, ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio muweza wa kila jambo, ya Qahar, ya Azizu, ya Allah, ya Qaharu, ya Allah, ya Wahabu, ya Allah, ya Nuru, ya Allah, ya Mu'minu, ya Allah, ya Muhaiminu, ya Allah, ya Mutakabbiru, ya Allah, ya Jabbaru, ya Allah, ya Razaku, ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salah.